Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Hello guys, watu wa Mungu, mko aje? Mko salama? Hata mimi niko salama. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana amenipa uhai, amenipa uzima, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mipango maadui walionipangia haikutimia. Haleluya! Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mafarisayo ibada walizofanya kinyume na mimi, Bwana aliniokoa, Bwana aliniepukanisha nayo. Haleluya! Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake, na hapo nimefika, ninasema ni kwa nguvu zake. Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ana sababu na maisha yangu. Kuna mtu ambaye asiyonitakia mema, wakati ambapo anaponitazama na kuniona ninaishi, anajiuliza huyu mama ataondoka lini? Haleluya! Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu hayo yote ameniokoa. Ya pili, amewaweka uhai. Haleluya! Na kuwapa maisha marefu ili waje waone ushindi wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yangu. Haleluya! Mungu awabariki sana. Na katika wakati huu ninataka kuingia, ni saa 3 ya asubuhi, saa 3 ya asubuhi, sio usiku sasa, ni saa 3 ya asubuhi, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki, maana ni kipindi kizuri, kipindi ambacho nataka kutafuta uso wa Bwana. Nataka uungamanike pamoja na mimi, tutafute uso wa Bwana. Haleluya! Mungu awabariki sana na Mungu awapende hata kuliko njana. Haleluya! Ninawashukuru sana mafans, watu wa Mungu, mumekuwa pamoja na mimi. Mungu awabariki zaidi na Mungu ajibu maombi yenu. Haleluya. Hivyo hivyo, naomba maadui zako mahali walipo waaibishwe kwa kile ambacho walichokupangia wewe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Mimi ni mtumishi wa Bwana, napenda kukaa katika miguuni mwa Bwana Yesu. Haleluya. Ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya. Ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa mbinguni. Eunice Mutheu, ukimtafuta kwa kitabu cha mganga hautampata. Ameandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya. Hata mimi ninafurahia pia kwa sababu majina yako yameandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya. Majina yako mawili yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Maadui wakikutafuta, wakuandikie magonjwa, wakuandikie maradhi, hawawezi wakakuona kwa sababu majina yako yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Ninafurahia ndani ya Bwana, ninafurahia ndani ya huyu Mungu. Haleluya. Hebu tushukuru. Naomba tuingie tuweze kushukuru. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Inua mikono yako juu tuweze kumpa Mungu sifa. Haleluya. Baba wa mbinguni ushiaye milele, mfalme wa falme, Mungu wetu wa haki na kweli, mfalme wa falme, mimi mtumishi wako Bwana naja mbele zako. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru Kwa wema wako na baraka zako na upendo wako mwingi ambaye haupungui kwetu, mfalme wa wafalme. Pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako, Mungu wetu uishiaye milele. Naliinua jina lako, nalisifu jina lako, ninasema unastahili, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele Jehova, tunakushukuru kwa sababu usiku ambaye umepita umetusaidia, umelala na sisi, umetuokoa, tumeuona mchana wa leo au asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru. Ni wengi wamelala na wakuamka, ni wengi wamelala wameamka wakiumwa. Baba, sisi tuko salama mikononi mwako. Umeona ni vyema Baba, sifa hizi zikurudie Jehova. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante Baba, pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako, mfalme wa wafalme. Baba wa mbinguni uishiaye milele, pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako Bwana. Ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante, ninasema ni asante, ninasema ni asante Bwana, kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, asante Mungu wetu, asante mfalme wa falme, asante Mungu usiyeshindwa, asante mfalme wa falme kwa baraka zako, kwa uhai wako, kwa uzima huu Baba. Asante Baba, umetupa nguvu, umetupa afya Baba. Mungu tunakushukuru, Jehova tunakushukuru Bwana, tunasema asante, asante, asante Jehova, asante umetupigania, asante umetutetea, asante, asante Jehova, unazidi kujidhihirisha, unazidi kujionyeshana, unazidi zaidi mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Umetupa hata nguvu za kuongea Baba, umetujalia hata na nguvu za mwili huu, umetujalia hata na nguvu za rohoni. Bwana tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, ni asante, ni asante. Umetuokoa kwa mengi maovu Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante, ni asante, ni asante Mfalme, ni asante, ni asante Mungu Baba, ni asante, ni asante Mungu Ridima. Ee Mungu usiyeshindwa, ee Mungu mwenye nguvu, ee Mungu mwenye uwezo, ee Mungu mwenye mamlaka, hakuna kama wewe Baba. Tenda mema na makuu na maajabu Jehova, sifa zikurudie wewe Baba. Umwezi Mungu wa mbinguni, wacha niseme ni mwezi ambao umeisha, mwezi ambao kesho tunataka kuona mwezi mwingine, mwezi wa baraka Baba. Shida tumezipitia mwezi huu wa kwanza Baba, hatutaki Baba kuingia nayo mwezi ambao huu ambao ni mwezi wa kesho, katika jina la Yesu, mwezi wa pili, mwezi wa baraka Baba, kwa jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninasema ni asante, ni asante. Mipango maadui waliotupangia haikutimia Baba, maombi walifanya kinyume chetu Baba ulituokoa, Baba ulituokoa. Shimo walituchimbia Baba ulituokoa, Baba ulituokoa kwa jina la Yesu. Mawazo walituwezia maovu Baba wa mbinguni ulituokoa, ulituokoa. Sifa na shukurani zikurudie wewe, sifa na shukurani zikurudie wewe Mfalme, kwa jina la Yesu. Oh, thank you God. Oh, thank you Jehovah. Ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante, ni asante, ni asante. Mungu wa mbinguni, tuokoe na vita za Wafilisti, tuokoe na vita za Wafilisti katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Baba wa mbinguni, kila mipango yote inayopangwa na wanadamu wabaya kinyume chetu, Baba, haitafanyika kamwe, haitafanyika kamwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanakaa chini na kutusengenya na kutunenea mabaya. Baba wa mbinguni, tuokoe, tuokoe Jehova, tuokoe Ridima. Hapo mahali wamekaa wakinisambulia, hapo mahali wamekaa wakinisengenya, hapo mahali wamekaa wakisema jinsi nilivyo. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wewe ndiwe unayekichangua kibaya na kizuri. Wewe ndiwe unao ng'oa mbegu chafu na kuitupa na kuiacha mbegu iliyo njema. Mungu ikue na iongezeke. Baba wa mbinguni, uishaye milele, mahali hapo amenikalilia, Baba niokoe. Usikubali kile ambacho anachokinena kinifanyikie. Usikubali maneno yao wamenena ifanyike kwangu. Niokoe Baba, niokoe Mfalme, niepushe nayo, niepushe nayo Dadi, niepushe nayo Ridima, kwa jina la Yesu. Wewe hujawahi shindwa. Daudi alikuita, Daudi alikuita mfalme, Mungu kamuokoa kutokana na vita ya babake Sauli. Mungu wa mbinguni, hata mimi niokoe, niokoe Baba, usikubali mipango yote itimie kwangu, hii ambaye hawa watu wamepanga. Usikubali maovu yote wameniandalia inifanyikie, niepushe. Usikubali Baba wa mbinguni, mishali wametupa kutoka ndani ya vinywa zao kwa nguvu za giza, Mungu initendekee. Baba, usikubali kila vifungo vyote ambazo Baba wamesimama nazo kinyume changu, Baba usikubali, itimie Jehova. Baba wa mbinguni, neema yako initoshe, nguvu zako Baba zikanifunike, malaika wako wa mbinguni wakanilinde kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, unaweza, unaweza, unastahili, unastahili. Mimi ninakukimbilia Jehova ili nione ushindi wako. Mimi ninakukimbilia Ridima, nione ukuu wako. Ninakukimbilia Jehova Ridima kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nimekuja kwako Baba Mungu wa mbinguni, eni kila mkutano yote ambao ni ya wanadamu ambaya wasionitakia mema, hasa wachawi, wanganga, Baba wa mbinguni, wanaonichimbia shimo Baba, wanaotaka kunimeza Mungu, wanaotaka kunimaliza Baba, Mungu wa mbinguni, Baba, nimekuja kwako, uniepushe nayo. Nimekuja kwako Nabii, uniepushe nayo. Nimekuja kwako Ridima, uniepushe nayo kwa jina la Yesu. Mimi sio mwenye vita, mimi sijui kupigana, bali nimekuja kwako ukanipiganie. Ikafika pahali Baba, horababozaya ramabozika, ikafika mahali my father Musa akainua mikono akasema, Bwana, nimekuja kwako, vita hizi siwezi, nimeziacha mikononi mwako Baba, ukapigane Baba, ukapigane Mungu, kapigane kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mimi nimesimama, mimi nitakutumikia, mimi sitaangalia jinsi wanavyosema, sitaangalia ni wapi wanaenda, sitaangalia ni dhabihu ya damu wanatoa. Mungu wa mbinguni, sitaangalia ni mbuzi watachinja, ni ng'ombe watachinja, ili Bwana kuinuka kinyume na maisha yangu, bali mimi nimesimama kukutazama wewe. Wewe ndiwe mwenye vita, mimi nimesimama. Wewe ndiwe unaweza ukaniulizia, wewe ndiwe unaweza ukaniulizia Dadi, wewe ndiwe unaweza Baba kunipigania. Oh babangu, oh my father, oh Redeemer, Redeemer Baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, Baba wa mbinguni, kama ni kusemwa nimesemwa, na Baba sijali, hata wewe ulisemwa babangu, na yote walipanga hawakuweza kukumaliza, bali Yesu uliokoka ukachomoka ukiwa mzima. Hata mimi Baba, hata mimi Dadi, sitakufa wala sitaangamia kwa yeyote ambaye wameniandalia, bali Baba wa mbinguni nitachomoka nikiwa mzima. Ukamwambia Yeremia usiongope, ukamwambia Yeremia usiongope kwa sababu yao, hata mimi sitaongopa. Baba wa mbinguni, nijaze na nguvu zako, nijaze na nguvu zako, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu, nijaze na nguvu zako Dadi, nijaze na nguvu zako Baba, nijaze na nguvu zako Redeemer, nijaze na nguvu zako Baba. Nataka kuona ukuu wako, nataka kuona mapenzi yako, nataka kukuona Dadi, nataka kukuona my Father kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, uishiaye milele, hakuna kama wewe. Mkutano yao watu ambaye wamenikalilia chini, Baba wa mbinguni, Mungu, ninatuma malaika, ninatuma malaika katikati yao, wa kuwavuruka, wa kuwakusanisha. Baba wa mbinguni, usikubali jina langu mimi likae katikati yao kwa jina la Yesu. Baba uishiaye milele, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako, kwa jina la Yesu. Hapo tu mahali wamekaa, Baba wa mbinguni, natuma malaika wa kuwatawanyisha katika jina la Yesu, wasielewane kipindi ambacho wanachonisambulia kwa maovu. Baba wa mbinguni, wasikae kwenye meza ya amani kipindi ambapo Baba wa mbinguni wananiongelelea mabaya, wananitakia mabaya. Baba wa mbinguni, ilo shimo wananichimbia usiku mbali mimi na familia yangu nitumbukie ndani. Baba wa mbinguni, niokoe, niokoe mimi mtoto wako, niokoe, nipiganie, nitetee Dadi, kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe Baba. Mungu ni wewe. Hapo nimefika, nasema ni wewe. Kama kuna wale watu ambaye ni wa ukoo walitaka kunimaliza nikiwa tumboni ya mama yangu, lakini hawakuniweza. Na hata hiyo wakati sikuwa najua kama kuna Mungu anaishi. Sasa najua kuna Mungu. Hiyo wakati sikuwa najua kuongea, hata sikuwa najua kuna dunia ambayo nitakuja kuishi. Baba, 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 Dadi, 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 Redeemer, Mungu wa mbinguni, ni saa hii Baba, ni saa hii. Walipambana na wewe, wakakupiga misumari, wakakufanyia chochote kile, wakakutusi, wakasema wewe Yesu uko na majini. Kwani mimi ni nani? Nipo tayari kusemwa, nipo tayari kusemwa, nikijua aliyo ndani yangu ni simba, atayameza, atayatafuna, atayatupilia mbali kwa jina la Yesu. Orababozarababokatababokusika, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na shukurani, maana zote ni zako, kwa jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe tu, hakuna mwingine. Pokea sifa na shukurani Baba. Baba wa mbinguni, bariki masaa haya, bariki masaa haya Dadi, bariki masaa haya my Father, ukapewe sifa, ukapewe sifa babangu, ukapewe sifa my Father, maana ni wewe tu, hakuna mwingine Jehova. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Jehova. Baba wa mbinguni, kuna watu ambaye katika hii YouTube Mungu wameamua kunisupport na wameamua kunishika mkono. Baba wa mbinguni, Wanyoshee mkono wako ukawabariki, wanyoshee mkono wako Baba ukawatendee. Wanataka nini? Watazame katika mioyo yao, watazame mahali hapo wanapokaa, ni nini wanataka, ni nini inawasumbua katika mioyo yao. Baba wa mbinguni, wabariki, watendee, wabariki, wanyeshee mvua ya baraka. Wanataka pesa wapatie, wanataka nini? Uzima wapatie, wanataka uponyaji wapatie. Baba wa mbinguni, wale wanayekubariki hata utawabariki, wale wanayekulaani hata wewe pia watakulaani. Hivyo hivyo ukamwambia Yakobo, wale watakaosimama nawe na kukubariki nitawabariki, wale watakaosimama na kukulaani nami nitawalaani. Hawa wamenibariki Baba, wabariki. Wale waliosimama na kunilaani Baba, nenda untili na wao mikononi mwako sasa, ntili na wao ani kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kushukuru ndadi. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee. Ninataka twende tusome kitabu moja hapa hivi. Nataka tusome katika kitabu ya Mathayo. Mathayo, katika kitabu ya Mathayo 8. Mathayo 8. Mathayo chapter 8 verse 1. Nitasoma mpaka verse 4. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Haleluya. Mstari wa 3. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Haleluya. Nitarudia tena. Naye huyo ni Yesu. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu, mwana wa Mungu. Haleluya. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akaungusa akisema, nataka, takasika. Naye mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Haleluya. Angalia ndugu yangu, tumesoma katika kitabu ya Mathayo chapter 8 verse 1 na mpaka verse 4. Inasema ni Yesu alikuwa amewaacha wanafunzi wake, Akapanda mlimani. Haleluya! Mlimani ni nini? Kuna wakati ambapo unasema kuna mambo imekusumbua, wacha nipande mlimani. Kupanda mlimani ni kwenda kutafuta uso wa Bwana. Haleluya! Kupanda mlimani, ndugu yangu, si lazima ushinde ukitoka kwa nyumba na kutembea na kwenda mbali mbali. Kupanda mlimani ni uwechane na chakula, uwechane na kukunywa, na uingie uweze kumtafuta Mungu. Haleluya! Maandiko inasema ni Yesu, sio wanafunzi wake, ni Yesu sasa, sio mitume wala sio mimi, sio wanafunzi wake na sio makutano yake. Haleluya! Bali ni Yesu alipanda mlimani. Maandiko inaniambia aliposhuka kwenye mlima, makutano mengi walimfuata. Haleluya! Hapa wacha nikuambie kabla tuendelee, wakati ambapo umeenda katika kufunga na kula, ukishuka pale unafaa kupatana na majibu. Haleluya! Unafaa kupatana na kile ambacho ulikuwa unaenda kukitafuta. Haleluya! Yesu aliposhuka watu wengi sana walimkujia, makutano mengi. Unaona, wakati ambapo ni wa kampeni, jinsi ambapo president akipita hapa Sandton, ama usikie ako Githurai, ama musikie ako pale town Uhuru Park, watu wengi wanakuwa sana, watu wengi, makutano mengi. Haleluya! Lakini maandiko inasema jinsi Yesu alipotoka mlimani, watu wengi walimfuata, na walikuwa wengi sana kuliko hao ambapo unawaonaga katika maandamano. Haleluya! Na mahali pale aliposhuka kulitokea mtu. Haleluya! Na kwa sababu naye Yesu alikuwa na upako. Haleluya! Yesu alikuwa na uwezo. Yesu alikuwa na anointing fulani. Alipata katika hali ya kufunga na kuomba, alipata katika hali ya kupiga magoti na kumuita baba yake. So Yesu alikuwa na mafuta fulani, Yesu alikuwa na upako fulani. Mimi ninavyotazama mahalini pale, Yesu alikuwa na neema fulani. Haleluya! Kwa sababu alipokuwa pale kulikuja mtu. Haleluya! Mtu ambaye alikuwa na ukoma. Haleluya! Na akakuja, maandiko inasema alimusihi Yesu, akamwambia Yesu, Yesu, ukitaka mimi ninajua naweza nikapona. Haleluya! Maandiko inasema kulikuwa na mtu alikuwa mgonjwa ukoma. Maandiko inasema alimusihi Yesu, ukitaka naweza nikapona. Haleluya! Hapo mahali ulipo unaweza ukapiga magoti, unaweza ukapaza sauti yako ukamwambia Mungu, oh Mungu, ukitaka naweza nikapona mimi. Ukitaka nasumbuliwa na kifua, naweza nikapona kifua changu. Haleluya! Wakati ambapo unapokuja na kumtumainia huyu Bwana, unapokuja na kumuita Yesu, kumusihi Bwana, lazima atakuitika. Haleluya! Kwa maana maandiko inasema alimuuliza Yesu, alimusihi Yesu kunyenyekea na kuamini. Yesu, najua hapa ulipo, ukitaka mimi naweza nikapona. Baba, hapa umeketi katika kiti chako cha enzi, ukiweza naweza nikapona mimi, ukiweza naweza nikakombolewa mimi, nitoke kwenye mateso haya, nitoke kwenye vita hizi. Haleluya!
Yesu ukitaka, Bwana ukitaka, mimi naweza nikatoka kwenye shida hizi. Nimehangaika. Yesu ukitaka, nimeteseka, nimeteseka Yesu, nimeteseka Bwana. Ukitaka naweza nikatoka kwenye mambo haya yote ambaye ninapitia. Saa hii hapo ulipo mama, pasa sauti yako, inua macho yako, utazame mbinguni, umwambie Mungu, Mungu ukitaka, wewe ukitaka Baba, mimi najua ninaweza nikatoka kwenye hii shida. Mume wangu amenitesa, mume wangu ameenda huko nje, ameingia huko, amenichiti na wanawake wengine. Baba, najua ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, ukitaka unaweza ukaniondolea hili, ukitaka unaweza ukaponya moyo wangu. Kwa hii nyumba nimeteta, nimepiga makelele, nimepigwa, sionekani kama mimi ni mtu. Ukitaka unaweza ukaniondolea haya, ukitaka naweza nikapona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana akikutakia amekutakia mama. Baba akikutakia amekutakia. Wacha nikuambie, hata kama mume wako alikuja na mwanamke na wakakufukuza kwako, wacha nikuambie mama, inua macho yako, mtazame Bwana, mwambie Mungu, e Mungu, wewe umeketi katika kiti chako cha enzi, kiti kitakatifu, na kusii hapo ulipo, ukitaka nyumba yangu itanirejea mimi, ukitaka mume wangu atanirudia, ukitaka utanipa kibali. Haleluya! Mwambie Mungu, ukitaka, ukitaka nitapona. Maandiko inazidi kusema Yesu akanyoosha mkono akaungusa, akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukaondoka. Haleluya! Huyu mtu amemusii Bwana, akamwambia Bwana, ukitaka hii shida nitatoka jamani. He, nimeteseka, wameniona mimi sifai, wamenichafulia jina kwa mume wangu, wameleta maneno, wameniharibia ndoa, wameleta maneno, wamenikosanisha na mume wangu, nimeonekana mimi sifai kabisa, wameleta maneno, wameniharibia biashara, wameleta mambo, wamenifanyia vitina. Baba wa mbinguni, watu wakanichukia. Je, huu ni ukoma huo? Huo ni ukoma. Mwambie Mungu, ukitaka inawezekana, ukitaka inawezekana. Baba, nimekaa katika huu maskini sana. Baba, ukitaka naweza nikapona, ukitaka naweza nikatakasika, ukitaka nimelia, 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 nimeomba na pasta, nimeomba na pasta. Baba, sasa nimekuja kwako Baba, nimekuja kwako Baba, ukitaka mimi nitapona, ukitaka ndoa yangu itanirudia, ukitaka hiki kilio Baba kitaniishia babangu. Nimekaa katika hizi shida sana dadi. Maandiko inasema unaishi, njoo sasa uniokoe, njoo sasa dadi uniokoe, nitumie malaika waniokoe basi, nitumie malaika waniokoe babangu. Haleluya! Ukitaka nitatoka katika hizi shida. We mwambie tu, mwambie Mungu, Mungu ukitaka sitapigwa tena na mume wangu, ukitaka hata ndawali nitaenda kutolewa, ukitaka Mungu aibu itaniondokea. Baba, najua Naye maandiko inasema immediately, immediately unapoenda kumwambia Bwana haya yote niondolee, atakuondolea. Maana maandiko inasema, na neno hili kumbuka, ndilo lilipokuweko mwanzo, na maandiko inasema neno hili ndilo lilipokuwa ni Mungu. Haleluya! Ninapoenda kunena na neno hili, nanena na Mungu. Haleluya! Ukitaka naweza nikatoka katika hizi shida. Ukitaka naweza nikapona. Ukitaka naweza nikapata ukombozi. Haleluya! Baba, ukitaka nimeteseka. Baba, ukitaka nitakombolewa. Baba, ukitaka nimechukiwa sana na watu. Ukitaka watanipenda. Ukitaka nitapata kibali. Ukitaka ndoa yangu itanirejea. Ukitaka nitapona. Ukitaka hata hii kansa itaisha. Nimeumwa na tumbo sana. Ukitaka nitapona. Maandiko inasema immediately, immediately unapoenda kumwita Bwana anasema akaunyosha mkono wake. Na mimi nakuambia hapo ulipo, Bwana anyoshe mkono wake sasa. Bwana anyoshe mkono wake akunguse mahali panauma upone. Bwana anyoshe mkono wake, maana maandiko inasema immediately, immediately akaunyosha mkono wake, na mara hiyo hiyo akamwambia yule mtu, ninataka mimi Bwana, na ukoma wake ukaondoka. Haleluya! Mimi nimekuja kukuambia Bwana anapotaka utapona. Haleluya! Bwana anyoshe mkono kwako kupitia katika ibada hii, kupitia katika masaa haya. Bwana anyoshe mkono kwako, ukoma wako uondoke, ukoma wa kansa huo uondoke, maana Bwana anataka. Bwana anataka, akasema hapa anataka. Bwana anasema anataka upone, anataka sasa. Mungu anasema anataka, ni wewe ukuje kwake, maana anasema anataka. Uamini usiamini, maana hata maandiko inasema popote alipoenda mema yalitendeka. Haijalishi wale watu walikuwa wazuri, walikuwa wabaya, walikuwa wenye dhambi, walikuwa watakatifu, haijalishi mambo yao, matendo yao walikuwa wanafanya namna gani. Haleluya! Maana Bwana akasema nataka, na mimi nimekuja kukuambia Mungu anataka. Mungu anataka sasa. Mungu anataka kwa saa hii, kwa saa hii, maana anataka akunyoshee mkono hapo ulipo, upone hiyo kifua, upone hiyo tumbo inauma, upone huo mgongo, upone kilio umelia, maana Bwana anataka. Nimekuja kukutangazia Bwana anataka. Haleluya! Bwana anakuambia anataka, na masaa haya anataka kukuja kwako kukuponya. Anataka, anataka muite. Maandiko inasema immediately. Maana mimi nimekuja kukuambia katika mambo unapitia, Mungu anataka umuite, Mungu anataka umusii. Musii Jehova, musii Jehova ndadi, utapona hiyo kifua. Musii Jehova mama, utapona hiyo tumbo. Musii Jehova, musii Jehova, hata hiyo titi linauma, utapona, utapona. Maana anasema immediately akanyosha mkono wake akamwambia, mimi nataka, nataka pona, nataka pona. Oh, haleluya! Mungu anasema anataka kukuponya. Bwana anasema anataka, anataka kupokea maisha yako, anataka, anataka, anataka. Bwana anasema anataka, atatembea kwa nyumba yako, atamaliza vita kati yako na mume wako, atamaliza vita kati yako na watoto, atamaliza vita kati yako na ango, atamaliza vita kati yako na huyo mtu ambaye aliyokuuzia, huyo mtu ambaye aliyokuuzia shamba, huyo Ambaye aliyokuuzia shamba na mkawa mnasumbuana, mimi nimekuja kukuambia Bwana Yesu anataka umwite. Immediately akanyosha mkono wake na immediately hizo vita zikaisha. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia mwite Bwana unavyomuita Bwana, na kama hujamuita, mimi nimemuita kwa sababu yako. Bwana anyoshe mkono wako, Bwana anyoshe mkono wake kwako, anyoshe kati ya hizo vita, anyoshe kati ya hao watu mnaisumbuana kwa sababu ya shamba. Mungu anyoshe mkono wake hapo kwa mama, hapo mahali mnasumbuana na ndugu yako, hapo mahali mnasumbuana na mjomba kwa sababu ya shamba. Mungu anyoshe mkono wake sasa hivi, maana anasema nataka, na mara hiyo immediately ukoma wake ukaondoka, na akamwambia yule kijana, ondoka sasa na usimwambie mtu yeyote, Bwana akunyoshee mkono. Saa hii nasema Bwana anataka anyoshe mkono kwako. Mimi namuongelesha Mungu anyoshe mkono kwako, akuondolee hizi vita, akuondolee hii magombano. Mmegombana sana na anti kwa sababu ya shamba, kwa sababu baba yako hayupo, wamemwekea magonjwa, wamemuroga, wamemtupa pale hospitalini kwa sababu ya magombano ya vita ya shamba. Nimekuja kukuambia Mungu anyoshe mkono kwako, na baadaye hizi vita zitaisha. Mungu ataleta suluhisho, Mungu ataleta uzima, Mungu ataleta amani kwa jina la Yesu. Hizo vita sio zako, wacha Mungu akupiganie. Haleluya, sio zako, wacha Mungu akupiganie. Bwana ananyosha mkono wako, Bwana ananyosha mkono wake kwako. Bwana anataka, Bwana anakuomba jinsi umesema katika neno hili, nyosha mkono, ondoa hizi vita kwa huyu ndugu, ondoa hizi vita kwa huyu ndugu. Amepambana sana kwa sababu ya boma yake. Unaweza kuwa utaenda kwa mganga lakini hautasaidika. Unaweza kuwa utazunguka huku na huku lakini hautasaidika. Isiri ni mwambie Mungu, unaweza taka Bwana, unaweza taka. Na mimi nimekuja kukwambia Bwana nataka, Bwana nataka, Bwana nataka kunyosha mkono kwako. Bwana nataka kunyosha mkono kwako. Bwana nataka kunyosha mkono kwako. Bwana nataka kunyosha mkono kwako kati ya hizo vita, kati ya hizo magombano. Bwana anaenda kuleta suluhisho. Ndadi anaenda kupona, anaenda kutoka hospitalini. Vita za mashamba zinaenda kukatika kwa sababu Bwana anasema. Mara hiyo immediately ukoma wake ukaisha. Wewe utaungamanika na mimi katika neno hili, ukoma wako utaisha, ukoma wa vita hizo, hiyo magombano yataisha, maana Bwana atanyosha mkono wake, vita atamaliza mwenyewe na amani itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, lakini usiende kuwaambia watu, maana we toka tu uende kanisani, uende ukamwone kuhani, ukajionyeshane kwa kuhani na ukatoe sadaka. Haleluya! Kuhani ni mitume, kuhani ni bishopu wako, kuhani ni pasta wako pale kwa madhabahu, uende ukashukuru Mungu, uende ufanyie Mungu jambo ya shukurani dadi, kwa sababu Mungu anataka, Bwana anataka, na anasema amenyosha mkono wake kwako kukuokoa, kukuokoa kutokana na hizo vita kwa jina la Yesu. Haleluya! Na sisi wote tuseme amina. Ubarikiwe sana, Mungu akutendee.